Bwana Sewe amesema kwamba
The biggest challenges, after we have identified them, we have taken them, the culprits, to court. Sometimes we get hindrances in the middle. And these middle people that we're talking about are the only our security that we live with. The police, the chiefs, sometimes even the gender-based desk at the police frustrates this effort such that they try to create around kangaroo courts, trying to solve such cases, and we get a hitch, we never get to court. Hata kwa mashule unapata mwalimu mkuu anajaribu kuficha mtoto amepata mimba, lakini sasa wanajaribu kuficha. Maaskari wenyewe tumeshika several kule Malakisi, Lwandanyi, we had even several policemen who were involved. And most importantly and even worse still, unapata kuna kesi moja ambayo askari mmoja wa polisi kwanza alikuwa HIV positive na alikuwa involved in such cases. Tulipokamata hiyo case, before we even got hold of the askari, alikuwa ashapewa transfer. It's something that we are still pursuing up to now. So those are some of the hindrances that we come across. So once facilitated, tupate ufadhili mwema, we will be able to follow these cases to the latter. And we also need expanded staff. Sababu watu watatu wanne peke yao count, acting in a whole county, sometimes it becomes a challenge. It forces even the entire office who are not working under the GBV to come in. Kesi ikikuwa unaambia hata kama ni driver, kimbia huko uangalie. Hatutangoja kijana mmoja peke yake ama tutangoja wale wako. So we are working as a team to curb all this.
Haya ni mambo ambayo lazima tuyaangazie kikamilifu ili wananchi wetu waweze kukua na ile awareness kwamba GBV kwa hii karne ya 21 ni jambo la kali. So kwa hivyo maybe kuzingatia tu ni kwamba lazima ofisi ya mama county, ofisi ya ward ziwe facilitated vilivyo, tufanye baraza kadhaa kuelimisha wananchi wetu, tuwe na mikakati ambayo itaweza kusaidia wanaume na wanawake kama ya kibiashara ili tupunguze maneno ya GBV, na pia tuwe na mienendo mpya ya kufanya utamaduni wetu.